Kwetu, vivyo hivyo faraja yetu inazidi kwa njia ya Kristo. Bwana asifiwe. Mstari wa 6. Lakini ikiwa sisi tu katika dhiki, ni kwa ajili ya faraja yenu na wokovu wenu. Au ikiwa twafarijiwa, ni kwa ajili ya faraja yenu, ambayo hutenda kazi yake katika kustahimili mateso yale yale tutesavyo na sisi. Na tumaini letu ni kwa ajili yenu ni imara, tukijua ya kuwa kama vile mlivyo washiriki wa yale mateso, hivyo hivyo mumekuwa washiriki wa zile faraja. Haleluya. Tulikuwa tunajifundisha kitabu cha Wakorintho, na mahali pale tulisoma Biblia inazungumzia mateso na dhiki kwa watakatifu. Paulo anazungumzia kanisa la Wakorintho, alisema pia ili neno la tuzungumzia sisi, maana shetani ni yule yule yule, hajabadilika na hatabadilika. Mungu ni yule yule, hajabadilika na hatabadilika. Mambo yaliyopiga kanisa la kwanza ndio ambayo yanayotupiga. Mambo yanayopinga kanisa la kwanza ndio ambayo yanayotupinga. Na Mungu anayesaidia kanisa, Roho Mtakatifu anayesaidia kanisa la kwanza la mitume, ndio Roho Mtakatifu aliye nasi, ndio Roho Mtakatifu ambaye anayetusaidia. Mambo aliyotenda mitume ndio yale yale yale. Kwa hivyo mambo ambayo walipitia ndio ambayo tutapitia. Maana nimesema shetani ni yule yule, abadiliki, na Mungu ni yule yule, abadiliki, katika jina la Yesu Kristo. Hivyo lazima tujue maandiko, lazima tujue neno la Bwana, ili tunapoendelea katika hii safari katika jina la Yesu tujue ukweli, na ukweli utatuweka huru katika jina la Yesu. Ni vizuri kujua maandiko. Wacha niwaambie kitu jioni ya leo. Biblia inasema Mungu ametukuza neno lake kuliko jina lake. Amelitukuza neno lake kuliko jina lake. Na sisi tulipewa jina, lakini Mungu amelitukuza neno lake kuliko jina lake. Na neno lake limejaribiwa mbinguni likaonekana ni kweli. Na neno la Bwana, maandiko lazima yatatimia. Hivyo ni vizuri we acquaint ourselves na maandiko na scriptures, na pia to align ourselves with scriptures. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hili neno ni letu katika jina la Yesu. Sijali ulimi wangu, nategemea mtu alizaliwa wapi. Bwana asifiwe. Haleluya. Maandiko. Kwa hivyo mahali tumesoma, Paulo anazungumzia kuhusu mateso na kuhusu dhiki kwa Wakristo. Haleluya. Kwa ajili ya Kristo, mateso unayopitia kwa ajili ya wokovu, kwa ajili umeokoka. Na pia nilisema si kwa ajili umeokoka peke yake, hata ukitenda dhambi utateswa na shetani. Lakini nikasema hata kama umetenda dhambi na umerudia Mungu, nisikie jioni ya leo, umetenda dhambi na umerudia Mungu na umepata dhiki. Tuliangalia mwana mpotevu. Haleluya. Mwana mpotevu alipoenda aliasi akaenda, lakini alipojirudia, alipokuja kwa babake, alipata faraja ya dhiki ambayo aliyoipata, maana Mungu ni wa upendo na anapenda watu wake. Kwa nikasema kama ni dhambi inakufanya upitie mateso, na unajua kabisa ni dhambi inafanya shetani akutese, tubu katika jina la Yesu, mrudie Bwana na Bwana atakupatia faraja. Utapata faraja katika jina la Yesu Kristo kama mwana mpotevu. Kama ni shetani anakutesa kwa sababu ya imani, imani yako inajaribiwa, Ibilisi anataka ukane imani. Na tuliona Jumapili, kama kuna kitu shetani anajaribu katika maisha ya Mkristo ni kuonyesha Mkristo neno la Bwana ni uongo. Haleluya. Ya kwamba ahadi za Bwana ni za uongo. Na ndiposa katika haya maisha mambo yatakuja maishani mwako kinyume kabisa, contrary to the promises of God. Hallelujah. Contrary to the word of God. Mambo yatakuja maishani mwako kinyume na kile Mungu anasema kukuhusu. Mambo yatakuja maishani mwako kinyume na ahadi za Bwana, kinyume na neno la Bwana, kinyume na kile Mungu amezungumza hata katika unabii kuhusiana na maisha yako, hata personal level. Mambo yatakuja kinyume kabisa yanayodhihirisha kile ambacho Mungu amesema ni uongo. Hiyo ni kazi ya shetani, ili katika jina la Yesu usiwe na tumaini, usiwe na imani katika neno la Bwana, Usiwe na tumaini, usiwe na imani katika Bwana. Kwa hivyo kila wakati shetani angetaka kukuonyesha ya kwamba Mungu ni muongo, neno la Bwana ni uongo, ahadi za Bwana ni za uongo. Ndiposa mambo yatakuja maishani mwako, hali za kimaisha zitakuja, vitu vitakuja maishani mwako, wewe mwenyewe utashangaa, kweli nimeokoka, sijaokoka, nina Mungu, sina Mungu, nini hasa kinaendelea katika maisha yangu? Mambo kama hayo yatakuja katika maisha ya Mkristo. Usidanganywe na mtu yeyote. Haya mambo yatakuja katika maisha ya Mkristo. Hizi hali zitakuja katika maisha ya Mkristo. Nilisema tunaona Jumapili, Yesu alisema ulimwenguni mtakuwa na dhiki nyingi, lakini akasema furahini kwa kuwa nimeshinda nini? Ulimwengu. Na ndiposa hapa neno la Bwana tuambia jioni ya leo, baada ya haya mateso, baada ya hii dhiki, Biblia inasema naye Mungu wa faraja zote atatuletea nini? Faraja katika jina la Yesu. Mungu atakuletea nini? Faraja baada ya dhiki. Mungu atakuletea faraja baada ya mateso. Utakapovumilia, utakapomtumaini Bwana, usipokana imani, usipoacha imani, usipoacha wokovu na ushikilie imani katika jina la Yesu Kristo, Bwana Mungu atakuletea nini? Faraja. Na tuliona ya kwamba faraja za Mungu si kama faraja za mwanadamu. Nisikieni jioni ya leo, faraja za Mungu si kama faraja za wanadamu. Nina hakika mtu mmoja utaangalia katika Biblia ni Ayubu. Ayubu alipitia mateso kwa sababu ya kumpenda Bwana, na watu wengi pale walikuja wakamwambia pole pole pole, na mwishowe mambo ya pole yakaisha. Haleluya, na wakaanza kumstumu. Lakini tunaona ya kwamba baada ya Mungu kuja kumtembelea, Mungu alimfariji. Mungu alimfariji namna gani? Mungu alifariji Ayubu. Alimfariji namna hii. Vyote ambavyo Ayubu alikuwa amepoteza wakati wa mateso, Mungu alimfariji, Mungu aliregesha. Kwa hivyo wakati wa dhiki, mambo mengi utapoteza marafiki, utapoteza mambo mengi yatapotea. Lakini Biblia inasema Mungu wa faraja atakufariji. Na mojawapo ya faraja za Bwana ni uregesho. Umesikia? Mojawapo wa faraja za Bwana ni uregesho. Ukiwa kijana, maana wengi hapa ni vijana, haleluya, kwa sababu ya wokovu, kwa sababu ya kukataa ulimwengu na mambo ya ulimwengu, utapoteza marafiki wengi, utapoteza nafasi ya kazi, utapoteza vitu vingi. Haleluya, utapoteza nafasi ya kazi, maana utakataa to compromise with the world, utakataa ku compromise na dunia, utakataa kile ambacho dunia inataka, na utaonekana ya kwamba umepoteza. Haleluya, utapoteza nafasi ya kazi, utapoteza hata biashara, utapoteza hata marafiki. Ilifanyika huko na Ayubu, hata watu wa kwao walimuacha. Wakati mwingine utaonekana ya kwamba wewe ni pumbavu, utaonekana ya kwamba hauna nini akili, utaonekana mtu ambaye afikirii, kwa sababu kuna mambo ambayo umekataa. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya Mungu. Kwa sababu ya gani? Neno la Bwana. Wacheni waambie, Yesu alisema hivi, na wacheni waambie usiku wa leo, ni vile sisi hatujui. Haleluya. Kwa sababu ya kutojua. Na Baba wa mbinguni atusaidie katika jina lake Yesu Kristo Bwana. Wakati mwingine huwa nakaa ninaugua ndani ya moyo wangu nikiangalia miujiza ambayo tumepoteza, nikiangalia nafasi ambazo tumepoteza, nikiangalia kuinuliwa ambako tumepoteza, kwa sababu ya kutojua ya kwamba neno la Bwana ni kweli, kwa sababu ya kutojua maandiko. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa sababu ya kutojua maandiko, kwa sababu ya kutojua ya kwamba baada ya dhiki, Biblia inasema ya kwamba Mungu atatufariji. Kwa sababu ya kutojua baada ya mateso, Mungu atatufariji. Baada kutojua baada ya kupoteza tutapata Tena Yesu anasema jambo moja. Nazungumzia mambo ya dhiki, nazungumzia mambo ya mateso kwa ajili ya Kristo Yesu, nazungumzia mambo ambayo tutapitia katika haya maisha kwa sababu ya Kristo Yesu, kuonewa ambako tutaonewa kwa sababu ya Kristo Yesu, kutukanwa ambako tutatukanwa kwa sababu ya Kristo Yesu, kutengwa ambako tutatengwa kwa sababu ya Kristo Yesu, kuchekwa ambako tutachekwa kwa sababu ya Kristo Yesu. Tutaonekana. Tuangalia katika Biblia, Paulo anasema wakati mwingine tunaonekana kama kondoo wapelekewa kichinjoni, wakati mwingine tunaonekana kama watu ambao hawana uhai, ili hali tunapeana uhai. Tutafika mahali hapo, tutaangalia katika jina la Yesu ili tuweze kujielewa na kujijua katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Nazungumzia mateso kwa sababu ya kutojua. Haleluya. Yesu alisema atakaye ng'ang'ania haya maisha atapoteza. Atakaye ng'ang'ania chochote, haleluya, chochote at the expense ya Kristo Yesu, huyo atapoteza. Lakini ni wangapi wanang'ang'ania vitu kwa kuogopa mateso, kwa kuogopa aibu, kwa kuogopa kupoteza? Mimi nakwambia chochote ambacho utang'ang'ania at the expense of Christ, at the expense of salvation, at the expense of Mungu, hicho nakwambia ukweli wa mambo utapoteza, utakuwa umepoteza. Yule tajiri alipokuja kwa Yesu alimuuliza, nifanye nini Bwana kili nipate uzima wa milele? Yesu akamwambia, sikia kijana, wajua maandiko, wajua amri za Bwana? Akamwambia, Bwana, mimi najua amri za Bwana zote nasijua. Na Yesu akasitaya. Na Yesu akamwambia, sikia kijana, umekosa kitu kimoja peke yake. Kitu gani hicho? Umeng'ang'ania utajiri sana at the expense of Mungu. Na Yesu akamwambia, si umeuliza utafanya nini upate uzima wa milele? Uza kile ambacho uko nazo, upe maskini, kisha uje unifuate. Biblia inasema yule kijana alikasirika, alikunja uso, akaenda zake. Na Biblia inasema Petero alipoona yale, maana waliacha mashua wakaachia baba yao 70, haleluya, wakaachia baba yao, haleluya, wakaachia baba yao. Bwana sifu, wakaachia baba yao na wakaachia ndugu zao zile mashua. Na Petero akaangalia, akauliza Yesu, tumeacha vyote tumekufuata, tutapata nini? Yesu akawaambia, mara 100 katika ulimwengu huu. Ulimwengu upi? Si mbinguni. Yesu aliwaambia, yeyote atakayeacha chochote kwa ajili yangu hapa ulimwenguni atapokea mara 100. Na ni lazima andiko litimie, mara 100 katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo aibu utakayopata kwa ajili ya Kristo mara 100 utapata nini? Heshima mara ngapi? Mara 100. Haleluya. Marafiki ambao utapoteza kwa sababu ya Kristo, utapata marafiki wa dhati mara 100 watakaokuwa wa faida kuliko wale ambao wamekuacha kwa ajili ya Kristo. Mahusiano utakaoacha, wanaotaka utende dhambi, achana nao. Yesu Kristo Bwana atakupatia bora mara 100 katika jina la Yesu Kristo. Mara 100 Yesu Kristo, mara 100. Biblia inasema pande ya dhiki faraja. Kwa hivyo faraja ya Mungu si kama faraja ya binadamu. Binadamu atakwambia pole, binadamu atakwambia mambo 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 kwambia, lakini hakuna yeyote atakayefanya kitu cha kukuondolea dhiki, cha kukuondolea majuto, cha kukuondolea huzuni, cha kukuondolea yale ambayo umepitia, isipokuwa Baba wa mbinguni. Na natuahidi tukiteseka kwa ajili yake kuna faraja, tukiteseka kwa ajili yake kuna utukufu. Mateso, matukano, dhihaka, madharau, Mungu atatufariji kwa njia yake katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Bwana asifiwe. Lakini kwa sababu ya kutojua, we compromise. Tunaogopa mateso, tunaogopa dhiki, tunaogopa kuchekwa, tunaogopa kuachwa. Haleluya. Tunafanya vitu vya kujisaidia na ambavyo hizo vitu zinatumbukiza sisi kwa shimo. Haleluya. Zinatuweka katika mtego ambao ibilisi ametuwekea. Unatumbukia kwa shimo. Haleluya. Bwana asifiwe. Unaingia kwa kazi ya kukusumbua, unaingia katika uhusiano wa kukusumbua, unaingia katika marafiki ambao ni wa kukupotoza. Haleluya. Unaingia katika mahali ambapo sio mpango na kusudi la Bwana, kwa sababu unaogopa mateso, Unaogopa dhiki, unaogopa aibu, unaogopa kuchekwa, unaogopa kuonekana wewe ni mjinga. Haleluya, wewe haujachanuka. Asa vijana, nisikieni katika jina la Yesu. Chochote ambacho utapitia katika haya maisha kwa ajili ya Kristo, neno jioni ya leo limetuahidi faraja. Limetuahidi faraja. Mungu atatufariji katika jina la Yesu Kristo. Bwana atatupatia kilicho bora kuliko kile ambacho tumeacha katika jina la Yesu. Acha chochote ambacho kinataka ucompromise kwa ajili ucompromise. Haleluya. Chochote kinataka ucompromise, achana nacho. Yeyote unataka ucompromise, achana naye katika jina la Yesu Kristo. Na mimi nakwambia utaonekana pumbavu wakati ambapo unaacha. Haleluya. Utaonekana mtu ambaye hana akili. Watakucheka, watakudharau, watasema mambo mengi ya kukudhalalisha, watasema mambo mengi sana wakati unaachana na kitu ambacho kinataka kukutenganisha na Kristo, kinataka kukutenganisha na wokovu. Utachekwa, utasemwa mambo, hata watu wenu wataona una akili. Lakini nisikie, wakati Kristo Yesu atakapokuletea faraja, watajua ya kwamba ulikuwa na akili. Watajua ya kwamba ulikuwa na akili wakati Yesu Kristo atakapokuletea faraja. Wacheni waambie katika jina la Yesu, kama Danieli na Meshaki na Abednego wange compromise siku zile, je, wangeinuliwa cheo? Mimi nawauliza, kama Shadrach na Meshaki na Abednego, tuseme wakati wa Danieli, kama ange compromise ili asitupwe katika tundu la simba, je, angeinuliwa cheo? Angeinuliwa cheo? Angebaki pale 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 pale. Na ukicheza so Mungu angemuondokea, angekuwa demoted. Kama Shadrach na Abednego wange compromise walipotupwa kwa moto, lakini angalieni vitendo vyao. Walipitia dhiki, walipitia kicheko, walipitia hatari. Haleluya. Lakini baadaye Mungu alionekana katika maisha yao na Mungu akatukuzwa na wakainuliwa cheo. Hebu niwaulize, kama Yusufu ange compromise akalala na mke wa Potifari, ange compromise akalala na mke wa Potifari, mimi nawaambia angaliisha. Lakini kutupwa jela kwake ndio kulimuunganisha na nani? Na ikulu. Ndio kulimuunganisha na nani? Na Farao. Haleluya. Wewe hacha nikwambie, aibu unayoogopa leo ndio itakuunganisha na muujiza wako katika jina la Yesu Kristo. Mateso unayoogopa leo ndio atakuunganisha na muujiza wako, ndio atakuunganisha na hatima yako katika jina la Yesu Kristo. Usiogope mateso kwa ajili ya Kristo. Usiogope aibu kwa ajili ya Kristo. Usiogope kuchekwa, usiogope kunenwa, usiogope kuitwa pumbavu, usiogope kuitwa asiye na akili. Mimi nakwambia katika jina la Yesu Kristo, Yesu atakapokuja na faraja, wanaosema wewe ni pumbavu watajua ya kwamba haukuwa pumbavu. Wanaosema hauna akili watajua ya kwamba ulikuwa na akili katika jina la Yesu. Mimi nakwambia kijana, leo watu wanasema huna akili kwa sababu unakuja kwa ibada, umekataa dhambi. Wewe msichana unaambiwa una akili, umekataa kulala na wanaume hovyo hovyo, unaambiwa hauna akili. Umekataa kupeana hongo, umekataa kucompromise, watu wanaona una akili. Mimi nakwambia siku yaja katika jina la Yesu watatambua ya kwamba ulikuwa na akili katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Wanasema wewe si mwanaume, maana umekataa mambo ya girlfriend na boyfriend, umekataa mpango wa kando, umekataa vitu ambavyo havikubaliani na neno la Bwana. Unaonekana wewe haujielewi, unaonekana wewe ni pumbavu. Ulimwengu utajua wewe si pumbavu wakati Baba wa mbinguni atakavyokufariji katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Umekataa, umekataa. Wacha nikwambie, wao wenyewe atakaye compromise na haolewe sawa, lakini wakati wewe uko na amani kwa ndoa, amefukuzwa kama mara 10,000. Haleluya. Nisikieni wana wa Mungu katika jina la Yesu. Biblia inasema Mungu wetu si dhalimu. Mungu hakutuita ili tuchekwe. Haleluya. Hata kama tunakaa kicheko, ila sisi si kicheko katika jina la Yesu Kristo. Hayo ni kwa Mungu. Kwa hivyo Biblia inasema ya kwamba tunaposhiriki mateso ya Yesu Kristo, tunaposhiriki mateso ya Yesu Kristo, Biblia inasema hivyo hivyo na faraja za Mungu kwetu tutashiriki katika jina la Yesu. Biblia inasema utukufu wa Bwana tunaposhiriki mateso yake Kristo Yesu. Binasema na utukufu wa Bwana tutashiriki katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo hapa leo, kama unapitia mateso, kama unapitia dhia, kama unachekwa, kama una neno, kama unachukiwa kwa ajili ya Kristo Yesu, kama watu wanakuendea kwa sababu ya Kristo Yesu, faraja saja katika jina la Yesu. Faraja zinakuja, faraja zinakuja katika jina la Yesu. Na wao ndio watajua kumbe wao ndio walikuwa wana akili, kumbe wao ndio walikuwa wajui, katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo usiogope mateso, usiogope aibu, usiogope kuchekwa, usiogope kuzungumzwa, usiogope kuitwa pumbavu, usiogope kuitwa mjinga kwa ajili ya Kristo Yesu. Usicompromise katika jina la Yesu. Usitake kuonyesha watu hata wewe umo at the expense of salvation. Usitake kuonyesha watu hata wewe unajua at the expense of Christ, at the expense of salvation, in the name of Jesus Christ. Don't compromise. Hallelujah. Kuna faraja panda ya dhiki katika jina la Yesu na damu takatifu yake Yesu mwana wa Mungu. Hiyo ni ahadi ya Bwana. Hakika katika jina la Yesu, uliyechekwa kwa ajili ya Kristo, siku inakuja, faraja zitakuja. Waliokucheka watashangaa katika jina la Yesu. Waliokusema watashangaa. Haleluya. Waliokuona pumbavu watashangaa. Mimi nakwambia watashangaa. Maana Mungu anapoleta faraja si kama faraja za wanadamu. Mungu atakwambia pole pole pole, wale wamama walikucheka, pole pole, wale vijana walikucheka, pole pole, supervisor alikucheka maana ulikataa kulala naye, manager amekucheka. Mungu atakuja kuambia pole. Mungu atafanya kitu maishani mwako ambacho kitaleta faraja ambazo watasiona katika jina la Yesu. Biblia inasema Ayubu alipitia mambo mpaka mke wake mwenyewe akaona ya kwamba Ayubu hana maana, akamwambia we mume wangu, haina haja kuishi. Imagine umefika mahali mpaka mke wako ama mume wako anaona hauna haja ya kuishi tena, afadhali ufe. Haleluya. Hey, afadhali aitwe mjane kuliko kukaa na wewe. Imagine njao imefika mahali ameona huna faida, amekuambia tukana Mungu ufe. Lakini Ayubu akamwambia, sikia, wewe umezungumza kama wanawake pumbavu. Haleluya. Kama wanawake pumbavu. Na yeyote ambaye anayedharau mahali Mungu yuko, huyo ni pumbavu. Mimi nawaambia, yeyote anayedharau mahali Mungu yuko, huyo ni pumbavu. Yeyote anayekudharau kwa sababu ya Yesu, yeyote anayekudharau kwa sababu ya wokovu. Mimi situkani watu, lakini hawa watu kama vile Ayubu aliambia mke wake, mbona umekuwa kama wanawake pumbavu ulimwenguni? Huyo ni pumbavu. Maana mikononi mwa Bwana kesho yako inaweza ikabadilika na watu wakashangaa namna gani. Wewe ulisikia leo rais akiambia watu, anayeamua atakayeongoza ni Mungu. Bwana asifiwe. Anasema ni Mungu. Sijui kama anaamini Mungu ama haamini Mungu, lakini ni ukweli wa mambo. Mimi nawaambia, jao mambo inaweza badilika ukashangaa. Unasema watu wa mlima wakiamua wameamua wapi? Haya. Mimi nawaambia. Life is spiritual. Hata wewe unaweza badilika. Nikasikia ukisema Sugoi two term. Haya. Siko kwa siasa. Hallelujah. Siko kwa siasa. Lakini maisha ya kesho yako mikononi mwa Mungu. Mimi nawaambia usiku wa leo, kesho ya mwanadamu iko mikononi mwa Mungu. Hasa wana wa Mungu. Haiko mikononi mwa mwanadamu yeyote. Haiko mikononi ya wanaokucheka. Haiko mikononi mwa wachawi. Haleluya. Kesho ya mwanadamu haiko mikononi mwa wachawi, haiko mikononi wanaokuchukia, haiko mikononi wanaokuendea. Na mimi niliwaambia, Mungu ndiye aliye na final say katika ulimwengu huu. Narudia tena, Yehova ndiye aliye na final say katika ulimwengu huu. Mimi nakwambia, ufika mahali na akaambia shetani koma. Ufika mahali na akaambia wachawi koma. Ufika mahali na akawaambia full stop. Na Mungu akiinulia wachawi mkono awaambie full stop, ni full stop. Akiinulia shetani mkono aiambie ni full stop, ni full stop. Hata ibilisi akiuki amri ya Mungu. Akiuki. Mungu akisema hapana ni hapana, Mungu akisema ndio ni ndio.
Mjueni Mungu na mumwamini Mungu na mkae katika njia za Mungu katika jina la Yesu. Hamtaingiwa na hofu katika jina lake Yesu mwana wa Mungu. Tuendelee. Kuna kitu Paulo anasema hapa, ningetaka tusome kabla hatujafunga katika jina la Yesu Kristo. Tunawaambia njooni na vitabu, muandike neno la Bwana, mjue neno la Bwana, muishi neno la Bwana, maana litatimia. Litatimia kile Mungu alisema. Inasema alisema na vikawa, akaamurisha na vikasimama. Hivyo ndivyo ilivyo. Acheni waambie, ni neno la Bwana linatawala ulimwengu huu, ni neno la Bwana limeweka ulimwengu huu. Mimi nawaambia ulimwengu huu umo kwa neno la Bwana. Ulimwengu huu unaendelea kwa neno la Bwana, unaendelea kwa amri ya Bwana. Kile Bwana aliamurisha ndio kinaendelea. Neno la Bwana ndio limeweka ulimwengu huu. Haujipeleke ujiendeshe. Hata ibilisi mwenyewe kuna mipaka hawezi akavuka. Na waambia ukweli, iliyowekwa na Mungu hawezi akavuka. Hawezi akavuka mipaka iliyowekwa neno la Bwana. Lijue neno la Bwana katika jina la Yesu Kristo. Ndilo la mwisho hapa duniani. Neno la Bwana ndio la mwisho hapa duniani. Maandiko ndio ya mwisho hapa duniani. Msiwe na wasiwasi, wana wa Mungu, msiwe na hofu. Neno la Mungu, wana wa Mungu, tendeni neno la Bwana, kaeni katika neno la Bwana. Mimi nawaambia, mkitenda neno la Bwana, mkikaa katika neno la Bwana, tukitenda neno la Bwana, tukikaa katika neno la Bwana, hatutatingishwa. We shall not be moved. We shall not be moved. And I say, we shall not be moved. Hatutatikiswa, hatutatingishwa na yeyote na chochote. Hata shetani mwenyewe hawezi, hawezi, hawezi. Achana na tuchawi na tuganga. Hata shetani mwenyewe hawezi. Hawezi. Haleluya. Lijue neno la Bwana, chueni maandiko, kaeni katika maandiko, timizeni maandiko katika jina la Yesu. It is final. Kile Bwana amesema ndio final. It is final in this life. The word of God is final. Maandiko ndio final. It is final. And I tell you, maandiko ndio final. Neno la Bwana ndio final. Alisema mchanga mchangani. Leo kila mtu anaingia mchangani. Anayejidai ana uwezo na nguvu. Siku ya mauti ije basi asiende. Walienda watu wakuu, marais walienda, matajiri walienda, maskini walienda, wachawi walienda. So neno la Bwana, mavumbi yatarudi mavumbini. The word of God is final. Amini neno la Bwana, tenda neno la Bwana litakuhifadhi. Na ndiposa Paulo tutasoma anaambia kanisa, na wakabidhi kwa Mungu Baba na kwa neno lake, na anawaambia neno lake lililo na uwezo wa kuwapatia urithi pamoja na watakatifu. Na anaambia kanisa, na wakabidhi kwa Mungu na kwa neno lake lililo na uwezo wa kuwapatia nini? Urithi pamoja na watakatifu. Kwa hivyo hili neno tukilitenda, haleluya, lina uwezo wa kutupatia urithi hapa duniani, lina uwezo wa kutulinda, lina uwezo, lina uwezo. Kwa hivyo tenda neno la Bwana litakupigania, litakutetea. Biblia inasema li hai, linatenda kazi. Biblia inasema ni upanga wa rohoni. Jueni maandiko katika jina la Yesu. Jueni neno la Bwana katika jina la Yesu Kristo. Tenda neno la Bwana, usiogope mateso, usiogope dhiki. Haleluya. Tunaendelea kwa sababu ya muda. Tunasoma kitu hapa. Mstari wa 8. Maana ndugu, hatupendi msijue habari ya dhiki ile iliyotupata katika Asia, ya kwamba tulilemewa mno kuliko nguvu zetu, hata tukakata tamaa ya kuishi. Naam, sisi wenyewe tulikuwa na hukumu ya mauti katika nafsi zetu, ili tusijitumainie nafsi zetu, bali tumtumainie Mungu awafufuaye wafu. Paulo anaendelea na kuelezea, anaambia kanisa la Wakorintho ya kwamba walipata nini? Mateso, mpaka wakawa karibu kukata tamaa ya kuishi. Na wanasema wakakata tamaa ya kufanya nini? Ya kuishi. Haleluya. Wakata tamaa ya kuishi. Unakisoma Biblia, Biblia inasema walipokuwa anaenda Rome kwa ajili ya kupeleka Kesi yake kwa Kaisari. Biblia inasema siku 14 walikaa kule baharini pasipo kuona jua, pasipo kuona mwezi. Na Luka anasema, maana Luka ndiye ameandika Matendo ya Mitume na ndiye ameandika kitabu cha Luka, anasema tukakata tamaa ya kuishi. Lakini Biblia inasema hapo hapo malaika wa Mungu, Paulo anasema malaika wa Mungu naye mtumikia akamtokezea Paulo akamwambia, sikia Paulo, hakuna hata mmoja mliye naye atakayekufa, ila Mungu amewaokoa, ameweka mkononi mwako. Kwa hivyo Paulo anasema walikata tamaa kuishi, na kuna kitu Paulo anasema hapa, sikia, anasema walikuwa wamewekewa hukumu ya kufa. Hatua asemi hii hukumu ya kufa ilikuwa imetoka kwa nani, lakini walikuwa wamehukumiwa na ikapitishwa ya kwamba wafe, ya kwamba wafe. Na yeye anasema wakakataa tamaa. Haleluya. Kwa hivyo unaweza kuwa umehukumiwa ya kwamba watu wameketi wamepanga ya kwamba sasa ni kukuua, watakuua, ama watamaliza biashara yako, ama watafanya kiganga, kama vile walivyoketi mahali wakasema ako kwa pasta, wacha tukaue. Lakini kuna kitu ambacho Paulo anasema hapa, anasema hata kama waliwekewa hukumu ya kufa, Mungu aliruhusu ili wamtegemee Mungu ambaye afufuaye wafu. Haleluya. Mungu afanyaye nini? Kuna kitu ningetaka mshike hapa. Anasema hivi, naam, sisi tulikuwa na hukumu ya mauti katika nafsi zetu, ili tusijitumainie nafsi zetu, bali tumtumainie Mungu awafufuaye wafu. Haleluya. Awafufuaye wafu. Umesikia? Walikuwa wamehukumiwa nini? Kufa. Walikuwa wamehukumiwa kufanya nini? Kufa. Na wakakata tamaa. Lakini anasema kuna kitu kimoja walifanya baada ya kuhukumiwa kufa, walimtumainia Mungu afufuaye wafu, afufuaye wafu. Kwa hivyo hata kama ni hukumu ya mauti imewekwa, waganga tuchawi na tuganga, kwa sababu ya kazi zao kuharibiwa, kwa sababu ya kazi zao kuharibiwa na maombi tunayoomba hapa, na katika jina la Yesu Kristo, kazi za uchawi na uganga tutaharibu, uchawi na uganga tutaharibu, na utaharibika na unaharibika na utaisha. Sema amen. Sema amen. Sema amen kwa sauti. Sema amen tena kwa sauti. Ndio, tutasimaliza, tutasiangamiza utawala wa uchawi na uganga, tutamaliza, tutamaliza. Unaisha, sema unaisha. Hapa unaisha. Sema amen. Sema amen. Unaisha katika jina la Yesu. Unaangamia utawala wa baharini, wa maroho ya giza, utawala wa kutesa nafsi za watu katika jina la Yesu. Mradi tunahubiri hapa katika jina la Yesu, utaisha na unaisha. Sema amen. Ndio, unaisha, unatawanyika, unachanganyikiwa, unaisha kabisa. Sema amen. Haleluya. Unaisha katika jina la Yesu na damu ya Yesu unaisha. Sasa usifikirie watakaa wangoje ishe, watapigana, watapambana, na wakati mwingine wataenda mpaka kwa shetani kupitisha hukumu ya mauti. Lakini Paulo anasema walipitishiwa hukumu ya mauti kwa ajili ya Kristo Yesu, kwa ajili ya kuhubiri Injili, maana walikuwa wanaharibu kazi za shetani. Kwa hivyo vitisho vya kuuliwa, kichawi, kiganga na njia zingine havijaanza leo, lakini kuna kitu anasema wanamtumainia Mungu afufuaye wafu. Kwa hivyo mahali ambapo kumepitishwa kufa, kuna Mungu ambaye anayefufua wafu. Wanapitisha hukumu ya mauti, naye Mungu anapitisha, anapindua na gani? Na ufufuo. Haleluya, haleluya. Wanaenda kabisa, wanafanya masingaumbwe, wanafanya ibada za kishetani, wanachinja kuku, wanafanya kile wanafanya, wanaenda kwa uganga na wanasema wamekuzika, wanasema tumekazika, tumekazika. Lakini nasema Mungu wa ufufuo naye anazungumza, anasema huyo yu hai, yu hai. Wanazika biashara yako, lakini Mungu anasema hi hai, hi hai. Wanazika uhusiano wako, lakini Mungu anasema yu hai. Wanazika kanisa, lakini Mungu wa Analifufua katika jina la Yesu. Kwa hivyo Paulo anasema walimtumaini Mungu wa ufufuo. Nasikia kile anasema katika jina la Yesu, baada ya kumtumainia Mungu wa ufufuo. Sikia anasema, naam sisi wenyewe tulikuwa na hukumu ya mauti katika nafsi zetu, ili tusijitumainie nafsi zetu, bali tumtumainie Mungu awafufuaye wafu. Kwa hivyo walihukumiwa watakufa, lakini kuna Mungu anayemwamini afufuaye wafu, aliyefufua Lazaro, anaondoa hukumu ya mauti iliyowekwa na waganga, iliyowekwa na wachawi, iliyowekwa na shetani, iliyowekwa na wenye wivu. Na katika jina la Yesu, kama kuna mtu mahali hapa amewekewa hukumu ya kufa, amefanyiwa ibada za kishetani ili akufe, amefanyiwa matambiko ya kipepo ili hafe, katika jina la Yesu tunaye Mungu afufuaye wafu, tunaye Mungu afufuaye wafu. Hiyo hukumu ya mauti imefanywa nini? Imeondolewa, imeondolewa. Hukumu ya mauti ya biashara yako imeondolewa. Hukumu ya mauti ya ndoa yako imeondolewa. Hukumu ya mauti ya kanisa imeondolewa. Kwa sababu gani? Tuna Mungu afufuaye wafu. Haleluya. Kwa hivyo usiogope, hata kama ni mauti unatishiwa nayo, Mungu wetu ni Mungu afufuaye wafu. Wakiweka hukumu ya mauti, Mungu analeta nini? Uhai. Mungu wetu ni uhai. Mungu wetu ni uzima. Sikia kile ambacho neno linasema, ili usiwe na hofu, usiwe na wasiwasi. Bali tumtumainie Mungu awafufuaye wafu, aliyetuokoa sisi katika mauti kuu namna ile, tena hatatuokoa, ambaye tumemtumaini kwamba atazidi kutuokoa. Paulo anasema hiyo mauti haikuwa kidogo. Kile mauti walikuwa wamepangiwa, ile njama walikuwa wamepangiwa wafe. Anasema hivi mstari wa 10, aliyetuokoa sisi katika mauti kuu namna ile. Hailisi ni mauti gani, lakini ilikuwa mauti kuu, walikuwa wamepangiwa wafe kwa ajili ya Kristo. Na wacha nikwambie, mimi nakwambia ukweli jioni ya leo. Yesu anasema hivi, Yesu anasema hivi, tusiogope walioweza kuwa mwili wala hawezi kuwa nafsi. Lakini Yesu anaongezea, anasema tuangalie mashomoro. Na najua mashomoro ni nini? Zile ndege sparrows zinapapaa angani wakati wa mvua, tule tundege ti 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 tunatamba tamba. Yesu anasema yule ndege hawezi anguka. Hawezi anguka. Tukiwa vijana nakumbuka tulikuwa tunawalenga tuwaue, hatukuangusha hata mmoja. Kwa sababu Biblia inasema hata mmoja hawezi anguka, haijalishi una shabaha. Inaitwa shabaha ama inaitwa nini? Ile ya kulenga. Unajua inajulikana Wakamba wana shabaha ya mishale. Hata kama ni Mkamba amelenga mshale kwa mashomoro, pasipo Mungu kuruhusu haiwezi kaanguka, hata ule umepakwa mandawa. Haleluya. Mara kuna ingine upakwa mandawa ya kichawi ili ishike, hata kama ni hiyo imepakwa mandawa ya kichawi na imelenga hayo mashomoro, Biblia inasema aliwezi likaanguka pasipo Mungu kuruhusu. Na Biblia inasema kama Mungu anajali mashomoro, kama Mungu anajali nini? Kama Mungu anajali nini? Kama Mungu anajali mashomoro, Yesu anauliza, je, sisi si wa dhamana kuliko mashomoro? Mimi nawaambia, Paulo anasema Mungu alituokoa na mauti kuu namna ile. Mimi nawaambia hakuna mchawi anaweza kutuangusha pasipo Mungu kukubali. Hakuna kachawi, hakuna kaganga, hakuna shetani, hakuna matambiko, hakuna ibada, hakuna uganga, hakuna anayejindai anawe, hata shetani mwenyewe hawezi. Haleluya. Hawezi. Hawezi. Sema hawezi. Sema hawezi. Sema hawezi. Hey, sema hawezi. Kwa hivyo kama kuna mmoja alikuwa ametupangia mauti, haleluya, hatufi. Sema hatufi. Kama kuna mmoja alikuwa amekupangia mauti, haufi. Haufi, hatufi. Hakuna mmoja wetu hata kufa. Amumo. Haleluya. Haleluya. Hata wakituweka katika magari yao ya kichawi, watuue, watuangamize, wabadilishe sura zao, waambie hatufi. Sema hatufi. Sema hatufi. Hatufi. Kanisa letu halifi. Biashara zetu hasifi. Ndoa zetu Hasifi. Mahusiano yetu haifi. Hakuna cha kwetu kitakufa. Ushirika huu haukufi, haukufi. Haleluya! Shangilia Yesu. Sisi tuna mwenyewe, sisi tuna mwenyewe, sisi si mayatima, sisi tuna mwenyewe, tuna Baba wa ufufuo, tuna mwangalizi, tuna mulinzi. Wasifikirie watawinda nafsi zetu vile wanavyotaka, wasifikirie katika ndoto watawinda nafsi zetu. Tuna mwenyewe katika jina la Yesu. Haleluya! Bwana asifiwe. Kwa hivyo Paulo anasema sikia, naam, sisi wenyewe tulikuwa na hukumu ya mauti katika nafsi zetu, ili tujitumainie nafsi zetu, bali tumtumainie Mungu hawafufuaye wafu, aliyetuokoa sisi katika mauti kuu namna ile, tena atatuokoa. Haleluya! Mauti kuu, sijui ni mauti gani Paulo alikuwa amepangiwa pamoja na wenzake, lakini alisema Mungu hafufuaye wafu alifanya nini? Aliwaokoa. Mungu afufuaye wafu atatuokoa katika njama zao. Haleluya! Katika njama zao, katika masangaumbwe yao, katika uganga wao, katika ibada zao, katika kusanyiko zao. Mimi nawaambia usiku wa leo, kwa ajili ya Mungu watakula huu. Kwa ajili ya Mungu watafanya nini? Watakula huu. Wanaotupangia mabaya watakula huu. Wanaotupangia mauti watakula huu. Wanaotupangia tuporomoke wanakula huu. Haleluya, haleluya. Haijalishi wanaenda wapi, haijalishi wanatoa kafara kila siku, haijalishi wanamwaga damu, haijalishi wamepewa jina gani na shetani, haijalishi wao wanaitwa Marukia ama wanaitwa King ama wanaitwa nani, haijalishi. Haleluya. Niliwaambia Jumapili, hakuna uwezo upitao uwezo wa Mungu, hakuna nguvu zipitao nguvu za Mungu, hakuna mkono upitao mkono wa Mungu, hakuna roho ipitayo Roho Mtakatifu aliye ndani mwetu. Kwa hivyo Paulo anasema Mungu aliwaokoa na anaambia Wakorintho atatuokoa tena na tena, atatuokoa tena na tena. Watakusanyika wafurahie, wafanye sherehe, wakifikiria tumeisha, wanatusikia bado tumo, tutaendelea kuwemo, tutaendelea kuwepo katika jina la Yesu. Sema amen, haleluya. Msiwe na wasiwasi, msiogope dhiki, msiogope chochote katika ulimwengu huu, mradi umo katika njia za Mungu. Mimi nakwambia hakuna awezaye katika jina la Yesu. Haleluya. Sasa watasema, sikia kingine akisema, mnasikia huyo pasta wa uongo. Sasa walishindwa kuniua. Baada ya kushindwa kuniua, wanasema mimi ni pasta wa uongo. Na bado acha Mungu alete faraja, watashangaa, maana Mungu ataleta faraja katika jina la Yesu. Wakileta magari yao ya kichawi, tunatoka. Haleluya. Wanaangamia wao, sema waangamie wao katika magari yao ya kichawi, katika magari yao ya kichawi, waangamie wao katika jina la Yesu. Haleluya. Labda waje kwa Yesu waokoke, wasamehewe dhambi. Tunaendelea. Paulo anasema tena atatuokoa ambaye tumemtumaini kwamba hatazidi kutuokoa. Paulo anasema tuliyemtumaini atazidi kutufanya nini? Kutuokoa. Anasema walikata tamaa, lakini wakakumbuka kuna Mungu wa ufufuo. Mahali kumenenwa mauti, Mungu wa ufufuo anaingia mahali pale, anasema mauti kwisha, kunakuwa na ufufuo. Anasema huyo Mungu aliwaokoa na mauti kuu, tena sema atazidi kuokoa. Na ndio Paulo anasema si mimi niishie, bali ni Kristo aishie. Si wewe uishie. Haleluya. Mtumaini Kristo wa ufufuo katika jina la Yesu. Wacha niwaambie usiku wa leo, mahali umelemewa, mtumaini Kristo katika haya maisha. Mwambie sasa Bwana, it's not about what I can do, it's about what you can do in my life, in Jesus name. Fika mahali katika jina la Yesu. Na mimi nimefika hapa, nimeambia Mungu, si kile naweza fanya mimi, bali ni kile yeye anaweza fanya ndani mwangu. It's not about what I can do, it's about what God can do in me and through me. It's about what God can do in you and through you. Hapo ndipo Paulo alifika. Maana hapo alisema walikata nini? Tamaa, si wao tena. Maana hiyo hukumu ilikuwa kali, hiyo mauti ilikuwa kali.
Hawangeepuka kama si Mungu, lakini anasema Mungu wa ufufuo akawaokoa katika jina la Yesu. Kwa hivyo nataka niwaambie, hata kama umefika mwisho katika dhiki, katika jina la Yesu kuna Mungu wa ufufuo. Si wewe tena, bali ni Kristo aishie ndani mwako. Na huyu Kristo aishie ndani mwangu, nikifika mwisho katika jina la Yesu na damu takatifu yake Yesu mwana wa Mungu atatenda kazi katika jina la Yesu. Haleluya. Siku moja nilikuwa mahali kama hapo ambapo Paulo alikuwa. Siku moja nilikuwa mahali kama hapo, mahali ambapo hata kujiombea siwezi jiombea, mahali ambapo hakuna kitu ambacho ningejifanyia, mahali ambapo hata sijui mahali niko. Haleluya. Na madaktari wakasema hakuna tumaini hapa. Haleluya. Lakini ikawa sio mimi niishie, bali ni Kristo aishie ndani mwangu. It's not about what I can do. It was all about what Christ Jesus can do in the name of Jesus. Ikawa sio kile ninaweza fanya, bali ni Kristo niliyemtumainia, kile ambacho anaweza akafanya. Nisikieni wa Kristo, wakati mwingine si kile tunaweza fanya, bali ni kile Kristo tuliyemtumainia anaweza akafanya katika maisha yetu. Ni kile Kristo tuliyemwamini anaweza akafanya katika kanisa letu. Paulo anasema alituokoa na atatuokoa. Kristo Yesu ametupigania, atatupigania, amekupigania, atanipigania. Haleluya. Bwana asifiwe. Haleluya. Hata kama umefika mwisho, Paulo alifika mwisho akasema tulikata tamaa, maana mauti ilikuwa kuu, waliona mauti na macho, lakini Mungu wa ufufuo akawafufua. Mungu wa ufufuo akasema mfi mutaisha. Anasema alituokoa na atatuokoa. Hata mimi nilikuwa mahali hapo. It's not about what I could do, it's about what Christ Jesus could do. Wakati mwingine si kile unaweza fanya, wakati mwingine si kile tunaweza fanya, bali ni kile Kristo afufuaye wafu anaweza akafanya. Haleluya. Ukifika mwisho ni kile Kristo anaweza akafanya, sio sisi tena. Haleluya. Tukifika mwisho kuna yule wa kuchukua usukani, anaitwa Kristo Yesu. Shetani asikie hivyo, wenye wivu asikie hivyo, wachawi asikie hivyo. Tukifika mwisho kuna yule ambaye tukifika mwisho it's about what he can do. Haleluya. It's not about what we can do. Bible says it is Christ in us. Ndio Paulo anasema si mimi niishie tena, bali ni Kristo aishie ndani mwangu. Maana aliona mauti si mara moja, si mara mbili, hakufa. Biblia inasema kuna siku alipigwa mawe, Paulo alipigwa mawe na akafa, wakamtupa nje ya mji. Biblia inasema wanafunzi wa Yesu wakaja wakamzingira, akafufuka, akapona. Haleluya, akawa mzima. Maana ni yatimia Mungu hafufuae. Haleluya. Walimpiga mawe, wakamtoa nje ya mji, wakifikiria amekufa. Biblia inasema wanafunzi wakaja wakamzingira, nina hakika wakaomba. Paulo akainuka, mawe kupigwa mawe, vidonda na kila kitu kikaisha. Haleluya. Kwa sababu tunaye Mungu hafufuae, tunaye Mungu wa faraja katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Wakiwa kule, yule akinda akataka kuua wale wafungwa. Paulo akamwambia usiue hata moja, hakuna atakaye hangamia ila marekebu, maana Mungu naye mwabudu aliniambia usiku, hakuna atakaye kufa. Kuna atakaye kufa mahali hapa. Kwa hivyo wanaotuma maroho ya mauti, uendeni mtafute jambo lingine la kufanya katika jina la Yesu. Wanaenda ugangani ili tufe, watafute mambo mengine ya kufanya. Wanaofanya ibada za kishetani, wanaofanya ibada za kichawi, wanaofanya kafara na kila kitu, hatufi katika jina la Yesu. Tunaye Mungu afufuaye wafu, atatuokoa na kila njanga, atatuokoa na kila mateso. Haleluya. Amen. Bwana asifiwe. Nafikiri usiku wa leo tutaachia hapo, tutaendelea Jumapili kujifundisha hicho kitabu cha Wakorintho katika jina la Yesu Kristo. Baada ya mateso faraja. Haleluya. Hakuna kitu shetani atafanya. Sema hakuna kitu shetani atafanya Kinyume nasi na faulu katika jina la Yesu. Sema hakuna kitu wachawi na waganga na waabudu shetani na wakala wa shetani na jeshi lake na watumishi wake na wenye wivu na wenye chuki na wenye mashindano na waovu watafanya kinyume nasi wafaulu katika jina la Yesu. Hawatafaulu, hawatafanikiwa, kwa kuwa Mungu wetu anatuokoa na atatuokoa. Maroho ya mauti hayatafaulu, maroho ya umasikini hayatafaulu, maroho ya backwardness hayatafaulu, wala ndoto zao hazitafaulu. Haleluya, haleluya. Hey! Sema hey! Sema hey! Sema hey! Haleluya, haleluya. Maana Mungu yu pamoja nasi, maana Mungu yu pamoja nasi, Mungu wa ufufuo yu pamoja nasi. Haleluya. Hey, Mungu yu pamoja nasi. Usiogope, atakufariji, atatufariji. Hivi karibuni atakufariji, atatufariji katika jina la Yesu. Alivyojidhihirisha katika maisha ya Ayubu, hata kwetu anajidhihirisha hivi karibuni katika jina la Yesu, ya kwamba ni Mungu wetu, ni Baba yetu, yu pamoja nasi, wala hajatuacha wala hatatuacha wala hatatupungukia. Hata kama hukumu ilikuwa ya mauti, Mungu aliniokoa na ataniokoa katika jina la Yesu. Walikutana wakasherekea, lakini leo wako wapi? Kwa nimeuliza wako wapi? Aibu gani? Aibu gani? Aibu gani walipata? Aibu gani wamepata? Waliokuja kupigana high five pale chini. Aibu gani? Aibu gani? Shame on them. Sema shame on them. Aibu kwao. Sasa huyo mganga wao, mkiwaona muulize, wewe ndio waulize huyo mganga wao, maana walisema wamenitupa kwa mganga siwezi rudi. Sasa huyo mganga wao waende wamuulize, kwani alinitupa wapi nikarudi? Huko alinitupa ni wapi nilirudi? Mungu ndiye aliye na mwisho hapa duniani. Ni Mungu aliye na kauli ya mwisho hapa. Ni Mungu, si mwanadamu. Usiogope katika jina la Yesu. Usiogope dhiki, usiogope mateso, usiogope shetani wala mwanadamu. Simama kwa neno la Bwana katika jina la Yesu. Tusimameni katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Tembea na mabega juu. Biblia inasema kama tutajivuna, tujivune kwa sababu tuna nani? Tuna Yesu. Huyu Yesu wetu si kidogo. Si vile wanavyofikiria. Yesu wetu si kidogo. Si? Tukishindwa anachukua ushukani. Nachukua ushukani mahali umeshindwa katika jina la Yesu. Nachukua ushukani mahali tumelemewa katika jina la Yesu. Haleluya. Tunaye Yesu mkuu. Tunaye Mungu mkuu. Tunaye Mungu mkuu. Tunaye Mungu mkuu. Narudia tena, tunaye Mungu mkuu. Narudia tena, shetani na kuzimu isikie na wakala wa shetani wasikie. Tunaye Mungu mkuu. Kama waamini waende wafanye kile wanataka. Mimi siwapembeleze. Waende kule wanataka wafanye kile wanataka. Wasibakishe chochote. Wasibakishe kile wajafanya. Wasibakishe chochote kabisa. Wafanye kila kitu. Waende kila pahali. Lakini wajue tuna Mungu mkuu. Tuna Mungu mkuu. Haleluya. Paulo anasema ametushindania na atatushindania, ametuokoa na atatuokoa na atatufariji katika jina la Yesu. Tuinueni mikono yetu mbele zake huyo Mungu mkuu, tumwabudu usiku wa leo, tumwambie ni asante, maana anatuokoa na atazidi kutuokoa, anatufariji na atazidi kutufariji katika jina la Yesu. Baba yetu na Mungu wetu, Ni asante Baba uliyeziumba mbingu, wewe ndiye Baba yetu, ewe Yawe Sabaothi, Bwana wa majeshi, ewe Jehova Adonai, Mungu mkuu, Jehova Elohimu, Mungu wa milele, Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, uliye Mungu wetu, katika jina la Yesu tunasema Bwana ni asante jioni ya leo, ewe Mungu wa ufufuo unayetuokoa Bwana na yote ambayo yamepangwa kinyume nasi, umetuokoa Bwana, hata sasa Bwana unatuokoa Bwana, na utatuokoa Mungu dhidi ya kila njama, dhidi ya kila mpango, katika jina la Yesu, dhidi ya kila hila, dhidi ya kila kazi zote za giza Bwana, na vyote ambavyo vinavyofanywa Bwana kinyume nasi Bwana, kama watu binafsi, kama kanisa Bwana, ewe Mungu wetu unayetuokoa, utakayetuokoa katika jina la Yesu, uhimidiwe Bwana, uhimidiwe Mungu usiku wa leo, ewe Baba yetu, ewe Mungu wetu, uhimidiwe Bwana, uhimidiwe Mwokozi, uhimidiwe Bwana, uabudiwe Bwana, utukuzwe Bwana, katika jina la Yesu. Jioni ya leo Bwana, tunakuabudu Mungu, tunakuabudu Yesu, tunakuabudu Roho wa Bwana, tunasema Bwana, haleluya, haleluya. Hakuna Mungu mwingine ila wewe Bwana, hakuna mwokozi mwingine ila wewe Yesu, hakuna faraja ingine ila wewe Roho wa Bwana. Ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe wa kuinuliwa, ni wewe wa kutukuzwa. Tunakuinua Bwana usiku wa leo, tunakuinua Bwana katika maisha yetu, katika huduma hii Bwana, katika familia zetu, katika biashara zetu, kila mahali Mungu, uhimidiwe Bwana, uinuliwe Bwana, ewe moto ulao, uhimidiwe Bwana, uinuliwe Bwana katika maisha yetu, uinuliwe Bwana katika nyumba hii, uinuliwe Bwana katika ushirika huu, katika kanisa hili, Baba yetu na Mungu wetu, katika ndoa zetu, katika familia zetu, uhimidiwe Bwana, uinuliwe Bwana Mtakatifu wa Israeli, katika maisha ya watu hawa, katika hali zao Bwana, katika kanisa hili Mungu, katika area hii Bwana, kale sokoni Bwana, kule barabarani Mungu, kila mahali Bwana, katika jina la Yesu. Ewe Mungu mwenye nguvu, ewe Mungu mwenye uwezo, ewe Mungu mwenye mamlaka, katika jina la Yesu, uhimidiwe Bwana, uinuliwe Bwana, utukuzwe Bwana, katika jina la Yesu, usifiwe Bwana, katika jina la Yesu, uhimidiwe Bwana, uinuliwe Bwana, jina lako Mungu litukuzwe Bwana, uabudiwe Bwana, uishiwe Bwana, urukiwe Bwana, sifa zote Bwana ni zako Bwana, maabudu yote Mungu ni yako Bwana. Tunakuabudu, tunakusifu, tunakuhimidi Baba yetu na Mungu wetu, tunaliinua Bwana jina lako takatifu jioni ya leo, tukisema Bwana, hakuna Mungu mwingine ila wewe Mwokozi, hakuna Mungu mwingine ila wewe Mungu wetu, ila wewe Baba yetu, ila wewe Mwokozi, ila wewe Bwana Baba yetu na Mungu wetu, unayetuokoa, utakayetuokoa na kila mbinu na kila njama na kila maovu katika jina la Yesu, na kila chochote ambacho kimepangwa kinyume nasi. Tuseme nini Yesu uliye Bwana na Mwokozi wetu? Tuseme nini Baba yetu uliye Mungu wetu, Roho wa Bwana uliye faraja yetu? Tunasema ni asante jioni ya leo. Asante Mungu wetu, tunakuhimidi Bwana, tunakuinua Bwana. Pokea maabudu haya, pokea shukurani hizi, sipokea ni asante Bwana, ni asante Yesu Bwana, tunakuabudu Yesu, tunakuabudu Bwana, tunakuabudu Mwokozi, katika jina lake Yesu Bwana tunaomba na tunaamini na tuseme amen. Tunapopigia Bwana wetu Yesu Kristo makofi, haleluya, haleluya! Atatuokoa, anatuokoa kwa kila njama katika jina la Yesu, na atatuinua na atatufariji na atatuongeza na atatubariki, atatutetea, atatupigania. Yeye ni Mungu wetu, yeye ni Bwana wetu. Tumshangilie, tumshangilie anayetushindania. We are more than conquerors. Amen. Mungu abariki. Tunapotoa sadaka, Yesu, wale online, M-Pesa namba ndio hiyo, na neema Yesu Kristo Na mapenzi ya Mwenyezi Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu.